Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo ndani ya kumi la pili, tukielekea kulimaliza, tukielekea mwishoni mwishoni kulimaliza. Tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya na uzima sisi na familia zetu. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu azikubali ibada zetu mbalimbali tunazozifanya ndani ya Ramadhani inshallah. Leo ujumbe wa leo ni ujumbe mkubwa kabisa, ujumbe wa hali ya juu kabisa, ujumbe wa unaohusu masala ya urafiki. Rafiki ni mtu anaweza akakusaidia ukafaulu, na rafiki anaweza akakusaidia akakusababishia ukapotoka. Hivyo ni taufiki pekee ya Mungu inayomfanya mtu akafaulu kuhusu upande wa rafiki. Ni taufiki pekee, narudia tena hapo, ni taufiki pekee inaweza ikakusaidia ukafaulu kuhusu upande wa rafiki. Kwa sababu dunia hii tuliyopo, ndugu zangu Waislamu, ni dunia iliyobeba wema na waovu. Sasa mwema ni nani? Utamjuaje? Na mwema si mdomo, mwema si kucheka naye, mwema sio mtu kucheka naye, mwema sio mtu kufurahi naye. Mwema ni yule aliye na moyo safi kwako, huyo ndio mwema. Mwema ni yule ambaye aliye na hofu ya Allah. Utamjuaje huyu mtu ana hofu ya Allah? Maana yake ni taufiki ya Mungu, ili sasa wewe ujinasibishe naye akusaidie katika maisha yako. Hii ndiyo sura ya darasa letu la leo. Kulikuwepo na bwana mmoja alimuudhi sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na bwana mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuua ila huyo. Ani Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuua katika maisha yake, lakini ililazimika auwe, na aliyemuua ndio huyu tunayemsoma leo, Ubay ibn Khalaf. Hajalazimika kuua. Fikiri Mtume mpaka anafikia kuua. Manake katika vita vya Uhud yule bwana alitaka kummaliza kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa na mkuki na mwanafunzi wake aliyekuwa karibu akasema lete. Mtume akafanya nini? Akaurusha mkuki ule, na huyu bwana ikawa sababu ya kufa. Alitaka muue Mtume huyu bwana. Kulikuwa na bwana mmoja, kabla hatujamueleza akili inayoweza kumiliki baada ya taufiki ya Mungu kujua huyu mtu, kwa sababu marafiki sharti ya akili zilingane na ikhlasi zenu na mambo yenu yao pamoja, eh? Sasa katika urafiki wenu, ikiwa mmoja akili yake iko chini ya ufahamu kidogo, mwingine akawa yuko juu, hapa kunakuwa ni bosi, kwa maana ya kwamba kunakuwa na kiongozi na muongozwa. Kwa hiyo unakuwa hawa wawili ni kitu na kiongozi wake, si marafiki hawa. Maana yake ni kwamba huyu anamsikiliza huyu. Sasa hapa kulikuwa na huyu bwana akiitwa Uqba, Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba ibn Abi Mu'ayt huyu alikuwa ni rafiki yake na Ubay ibn Khalaf. Hayo yote ni majitu mabaya haya. Lakini Uqba akili yake ilikuwa ni ndogo kwa Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf akili yake ilikuwa ni kubwa. Sasa Uqba ibn Abi Mu'ayt yeye alikuwa ni jirani wa pili kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani baada ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuatia ni yeye. Na alikuwa huyu ni katika watu walikimfanyia ubaya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abu Lahabi alivyokuwa akimfanyia. Kwa sababu majirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abu Lahabi Na huyo Ukuba walikuwa ni majirani. Sasa siku moja Waarabu kama kawaida yao, akatengeneza chakula huyu Ukuba huyu akatengeneza chakula walima, kisha akaalika wale kubaraa Quraish wote, lakini bila kumsahau jirani yake ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sawa, nitakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda. Alipofika akatoa sharti, mimi bwana nimekuja, lakini wallahi la akulu ta'amaka hatta tu'mina billah, siwezi kula iko chakula chako mpaka umwamini nani? Mwenyezi Mungu. Utamke shahada, useme ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Warabu au hata sisi, ni kitu kibaya sana mtu kumwalika akakataa kula. Kwa mfano wewe fanya umeandaa iftari yako, alafu watu wote wanakula, mmoja akasema sili, unajisikia vibaya. Sasa wale katika kawaida ya Waarabu walikuwa na ukarimu karimu, japo na uhovyo hovyo wao, walikuwa mtu akikataa kula walikuwa wanajisikia vibaya sana. Sasa huyu bwana fata shahada, akatamka shahada huyu Ukuba huyu akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Fabalagha dhalika Ubay ibn Khalaf, taarifa hizo zikamfikia Ubay ibn Khalaf, jamaa yako katamka leo shahada sema ilikuwaje? Sasa utamuuliza, utakutana naye mtajuana. Ubay akakutana akamtafuta huyu Ukuba. Ubay akamtafuta Ukuba akamwambia, ma shay'un balaghani anka, ni jambo gani mimi limenifikia kutoka kwako wewe? Nasikia wewe kwamba umetamka shahada. Yule bwana akasema la shay, hakuna kitu isipokuwa hapa dakhala manzili rajulun sharifun fa aba an yaakula ta'ami, kaingia nyumbani kwangu hapa mtu sharifu, yani kama kumtweza hivi, rajulun sharifu, mtu bora bora hivi, amekataa kula chakula changu, hata ashhada la, mpaka nishuhudie kwake, na nimeshuhudia. Basi Ubay ibn Khalaf akasema, kwa sababu huyu Uqba alimwambia istahyaitu an yakhruja min baiti wa lam yat'am, nimeona haya kwamba mtu kuja nyumbani kwangu kisha hakula chakula, basi fashahadtu la, nimetoa shahada, nimeshuhudia katika hili. Ubay akamwambia wajhi min wajhika haramun, uso wangu mimi na uso wako wewe ni haramu, sitaki tena urafiki na wewe. Mtu anakuwa mjinga mjinga kabisa. Mtu akikataa kula ndio nini? Kisha unatamka shahada, shahada ya nini? Akili za Ukuba ni ndogo, na hapa tumesema akili zikizidiana, mmoja anakuwa ni mkubwa kwa mwenzake. Basi akampa masharti Ukuba, akatoa masharti. Katika masharti yangu nitakayokupa wewe, illaqita Muhammadan, endapo kama utakutana na nani? Na Muhammad, kisha unatakiwa ufanye mambo yafuatayo. Maelezo ni marefu, tunakatakata. Ufanye maelezo mambo yafuatayo. Kwanza, tabzuka antabzuka fi wajhihi, kwanza umtemee mate katika uso wake, ili urafiki wetu uendelee mimi na wewe, unatakiwa umtemee mate. Na wakasema si mate kama ni kohozi, tafuta kabisa lile kohozi, kisha ufanye nini? Umtemee Nabii Muhammad. Allahu akbar. Akampa masharti, watata unuka, ukanyage shingo yake, kwa maana umwangushe chini, wataltama aina, umpige kofi la macho kabisa, fanye hivyo. Haya mawili hakufanikiwa la kumwangusha, na hili lingine la kumpiga kofi katika uso hakufanikiwa. Kwa nini hakufanikiwa? Falamma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipomuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, alipofika Ukuba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aliyatema yale mate, alimtemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukisoma katika Al-Kamilu fi Tarikhi inasema, maelezo haya hayapo katika vitabu vingine vya sira kama Nurul Yaqini kama nini. Haya niliyoyataja mwanzo yapo katika Nurul Yaqini na baadhi ya vitabu, lakini ukisoma katika Al-Kamilu fi Tarikhi, lamma basaqa Uqbatu fi wajhi Rasulillah, alipoyatema yale mate Uqba katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajaa buswaquhu fi wajhihi, yale mate yake yalirudi katika nini? Katika uso wake. Alipoyatema yale mate mate yale Mwenyezi Mungu aliyakinga yakarudi katika uso wake wa Uqba. Mate yale yalifanya athari zifuatazo. Ya kwanza, shawa wajha, macho yale yaliunguza uso wake, yani uso ukawa kama vile umeungua hivi, yaliunguza uso wake. Washafatai, midomo yake hii ilibebuka hii ya Uqba. Haikutosha, mate yale yalirudi yakaunguza khadaihi, nini, vitefute vyake hivi. Uqba amekuwa kama kaungua namna hii. Falam yazal atharu dhalika fi wajhihi, athari zake hizo ziliendelea katika uso wake huo hata kutila, mpaka alipouawa, kwa sababu hawa ni katika waliouawa katika vita vya Uhud kama sikosei. Aliendelea uso wake kuwa katika hali kama hiyo. Sasa mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo itakapofika akumbuke, yauma ya'adhu dhalimu ala yadaihi. Sawa, kumbukeni siku hiyo, siku ambayo atakapouma, atakapong'ata yule dhalim, kwa maana ya kusudio yule Uqba yule, sivyo? Atakapong'ata ala yadaihi, chanda chake, itlaqu likulli biiradati aljuz'i, imetajwa mikono lakini kinakusudiwa nini? Chanda. Chanda ni ncha ya nini? Atakapong'ata kidole chake, kwa maana chanda ya kidole chake siku ya Kiyama, yakulu, aseme ya laitani, ole wangu, natamani ole wangu, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Atakaposema na natamani mimi, ittakhadhtu, ningalifanya, ma'a rasuli, pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sabila, njia ya taa, kwa maana ningelitekeleza, ittakhadhtu, ningelitekeleza nikiwa ma'a rasuli, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, sabila, njia ya taa. Natamani ningelidumu na ile shahada yangu niliyoitamka mwanzo, asinipoteze huyu rafiki yangu na nikamwacha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uqba anajuta. Uqba anamsikiliza mtu mbaya, Ubay ibn Khalafi, katika mambo mabaya. Sikilizeni Ubay ibn Khalafi aliyempoteza mwenzake. Ubay ibn Khalafi ni katika aliyochukua mfupa wa paja uliochakafuka. Huyu ndo aliyochukua mfupa wa paja uliokuwa umechakafuka, kwa maana kwamba umenani kabisa wa siku nyingi. Kisha akamwendea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, zaamta anna rabbaka yuhyi hadha al-'azm, kwamba unadai wewe Mola wako ndo atahuisha huu mfupa. Ndio Allah akateremsha qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, kule katika surati Yasin. Alisema hivyo huyo Ubay huyu, na alisema nani atakayehuisha huu mfupa hali ya kwamba uko ni jitu baya, jitu baya. Uqba ni katika mtu ambaye aliyekwenda katika Al-Kaaba anaswali Nabii Muhammad. Uqba alikwenda katika Al-Kaaba anaswali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akachukua kitambara chake kama hivi, akachukua kisha akavingirisha, akamnani Mtume, akamshika kabari shingoni hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamnyongoa kabisa kwa hali kubwa, mpaka Alipokuja Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasema ataktuluna rajulan ayaqula rabbi Allah, mwataka kumuua mtu kwa sababu anasema tu rabbi Allah. Abubakar radhiallahu anhu ndo aliyekwenda akaleta difaa, akamtetea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Ubay ibn Khalaf. Huyu Ubay anachukia, kwa nini Utba kutamka shahada wewe na mimi rafiki yako, nenda ukamuudhi yule. Sasa ametema mate, yale mate yamerudi, atakumbuka tena kumwangusha mtume saa ngapi? Atakumbuka kumpiga kofi la uso saa ngapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kwa nini asishtuke muda ule? Ni taufiki, au sivyo? Kwa nini asishtuke? Maana yake mate nimeyatema yamerudi, yameniunguza, kwa sababu ni pale pale alitakiwa sasa aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hii ni hali ambayo iko hivyo. Na ukimtizama mmoja katika ulama katika tafsiri yake, yeye anasema kwamba hakuna urafiki isipokuwa urafiki haswa sifa zake ni zifuatazo. Kwanza, inshallah Mungu atupe marafiki wazuri. Maanake rafiki atakusaidia kwenda peponi, ati rafiki atakufanya uende peponi. Rafiki watakikana urafiki kama urafiki uliokuwa maswahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba ni urafiki wa taqwa Allah. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Marafiki siku ya kiyama, baadhi yao marafiki wengi watakatana siku ya kiyama, illa almuttaqin. Ukisoma katika Zukhrufi kule, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Rafiki, urafiki, hebu tuige urafiki ufuatao wa urafiki wa Salman al-Farisi na Abu Dardai radhiyallahu ta'ala anhuma. Salman al-Farisi ni mwanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salman al-Farisi anakwenda kwa Abu Dardai, anamkuta Abu Dardai anafanya ibada nyumbani, hadithi maarufu, anafanya ibada nyumbani. Lakini Abu Dardai yeye hana kipimo cha ibada, kwa maana yeye akiamka ni moja kwa moja. Alipofika kulala nyumbani kwake kwa rafiki yake, anamwona anainuka usiku, ambia hapana, sasa hivi usiswali. Haya, jamaa kalala, anamsikiliza rafiki yake. Alipotaka kwenda kuna nimekwambia hapana. Salman al-Farisi radhiallahu ta'ala anhu, hawa wote maswahaba tutakwenda kuonana nao inshallah. Au mnasemaje Waislamu? Tutakwenda kuonana nao. Kwani nia zetu si sadika, si za kweli kwa Mwenyezi Mungu bwana? Abu Dardai sasa ilipofika sasa kwenda karibia alfajiri fajiri 9:30 saa ngapi ngapi, ndo anamwambia alana, hivi sasa hebu simama sasa swali. Ndio anaswali. Abu Dardai anaswali, anamsikiliza rafiki. Baada kulipokucha asubuhi, Abu Dardai anaona rafiki yake kamuingiza kwenye kitu ambacho hajakipenda. Akenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende. Wakaongozana, angalia urafiki, wakaongozana, twende mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema haya, kuna jambo, sema haya liko, haya eleza. Basi akaeleza, bwana, ilikuwa 1 2 3, kwamba huyu mwenzangu Abu Darda anashtaki, mwenzangu nataka kuinuka kuswali ananikataza, nainuka kuswali ananikataza. Sasa baadaye ndo akaniambia swali, akamwambia rafiki yako amepatia. Kwa sababu hadithi ya Kiarabu sio lazima tuseme Kiarabu, kikubwa ni muelewe tunachosema. Mwili wako una haki, afya yako hii ya mwili ina haki. Mke naye ana nini? Ana haki. Kwa hiyo mwili una haki yake, mke ana haki, au sivyo hivyo? Namna hiyo. Na wewe una haki katika ibada zako. Kwa hiyo utenge wakati fulani wa kuwa na mke, au sivyo hivyo? Acha miswala. Kuna wakati unaacha miswala kabisa, unakuwa na mke namna hiyo. Kwa sababu sasa unaonekana wewe kila wakati tu, au sivyo hivyo? Atakukimbia mke, sasa itakuwa mtihani hapo. Alafu afya nayo, kwa sababu afya nayo rawihul quluba sa'atan fasaa. Kuna wakati nao lazima mwili nao relax kidogo, upumzike kidogo. Na kuna wakati sasa ndio unaingia Kumwambia Mungu mambo yako, madhali kwamba unampenda Mungu wako, unampenda mtume wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo unaingia katika. Akamwambia aliposema Salmanul Farisi, sawa sawa. Unaona hivyo, kuambiana ukweli na kuelekezana katika mambo kama haya. Salmanul Farisi, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah walikuwa ni watu katika masala ya ibada, masala ya elimu, masala ya nini, utawaona wanaongozana, hivyo wanaelekezana namna hiyo. Lakini hatuna tu muda sana, lakini ukimtizama Abdullah bin Mas'udi na Hudhaifatul Yamani utafurahi. Abdullah bin Mas'udi na Hudhaifatul Yamani. Hudhaifatul Yamani ndio afisa usalama mkuu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifatul Yamani ndio alikuwa na daftari la wanafiki wote. Hudhaifatul Yamani ndio alikuwa usalama mkuu wa Mtume salama, na alikuwa ana taarifa na daftari la munafiquna. Mpaka Saidina Umar siku moja akamwambia, bwana, kagua kagua kule, au usije kaona mimi jina liko huko nini. Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kwa ile hofu aliyokuwa nayo watu, hofu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwenzake akiwa ni Abdullah ibn Mas'ud, kijana mwenzake. Rafiki, sifa kubwa ni uchamungu. Sifa ya urafiki ni asidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Rafiki ni mkweli, unapokosea anakuambia ukweli. Anapokupa amana ya kwako, peleka nyumbani, unaipeleka kama ilivyo. Hata kama uko safari, bwana, hebu nenda hapo nyumbani, nasikia wife anaumwa, nenda pale. Anamchukulia yule kwa heshima kubwa, kwa uaminifu mkubwa, anamchukua, anampeleka hospitali na anamsimamia. Rafiki huyo. Lakini mtu anaambia nenda pale nyumbani, ukifika tena nenda, shemeji, naomba namba zako shemeji. Unaanza kuomba namba za mke wa rafiki yako. Huu ni habari nyingine tena hii. Kwa hiyo lazima asidqu wal amana. Rafiki, ngoja niwaambie kidogo, tunaenda. Rafiki ni yule aliye na hurma na ukarimu. Na Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema, la ta'mani sadiqa hatta tujaribahu, usimwamini rafiki mpaka umjaribu. Mpe testi kidogo rafiki, huko ile anafaa kuwa rafiki. Pale nyumbani hapasomeki, sina hata kitu hapa, sijui vipi uta. Kama ni rafiki wa kweli utaona akwambia chukua hii, hebu nenda kamalize bwana matatizo. Lakini ukimwona unamwambia sasa, kila ukimpa matatizo yako hana habari na wewe, kila ukifanya nini, hamna rafiki hapo. Na kuna urafiki siku hizi, neno limekuja lingine linaitwa chawa, eh? Kuna neno limekuja siku hizi linaitwa chawa na limekuja. Hili ni neno la akhiru zamani, ndio zama, ndio dunia inaenda hivyo. Rafiki nayo hivyo. Maana yake anakuwa ni rafiki yako kwa sababu ana kitu. Akiishiwa kile kitu sio nani? Hakuna urafiki huo. Kwa huyo huyu bwana huyu, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu, siku atakapong'ata kidole chake aseme ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata, ole wangu mimi, ya wailata, ole wangu, laitani, natamani mimi, lam attakhidh, nisingelimfanya fulanan fulani. Mungu hata hataki kumtaja jina lake, kusema Ubay, fulanan khalila, fulani kwamba ni rafiki. Laqad adallani ani dhikri, hakika amenipoteza mimi, ani dhikri, kuniepusha na Qur'ani. Amenipoteza mimi ani dhikri, kuniepusha na kalima ya shahada. Ulama wanasema hivyo, dhikri hapo wanafasiri hivyo. Adallani, amenipoteza, ani dhikri, kuniepusha na ile shahada yangu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Adallani, amenipoteza, ani dhikri, kuniepusha na Qur'ani. Adallani, amenipoteza, ani dhikri, kuniepusha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ni siku hiyo Mungu ndo anaeleza huyo, siku hiyo atasema hivi huyu. Lakini majuto hayana mjukuu. Naru jahannam, moto wa jahannam ndo ule, uwanja wenyewe ndo huo. Sasa hata akisema itasaidia nini? Na tayari alishakosea. Maana yake ni kwamba unapokuwa na maamuzi ya kitu fulani, sharti utulizane na umuombe sana Mungu. Na Waislamu tumewekewa kitu kinachoitwa istikhara, Tumewekewa kitu kinaitwa istikhara. Hata kama mtu ni jamaa jamaa yako hivi, fanya istikhara. Mwambie Mungu, bwana Mungu nionyeshe huyu anafaa kweli kuwa rafiki huyu. Mwambie tu Mungu, Mungu anafaa kuwa rafiki yangu kweli huyu? Kwa sababu almar'u ala dini khalilihi. Mtu anazingatiwa kupitia rafiki nini mfumo nini wa maisha nini, ala dini khalili, juu ya tabia nani? Mtu anazingatiwa kupitia tabia ya rafiki yake. Mtu huzingatiwa akiangaliwa huyu na huyu, huyu kimtizama huyu, hakuna kuuliza. Kwa hiyo falyanzur ni atizame mmoja wenu, ahadukum man yukhalil, ni nani amfanya rafiki yake. Sasa hapa unaweza ukafanya istikhara, kwa sababu hata mke unapomuoa, si ndivyo? Sharti ufanye istikhara. Unaweza ukamwona mtu ana hijabu kubwa, inshallah ziko nyingi, ukizungumza nake kile kitu inshallah inshallah nyingi, au sivyo hivyo, na nini nyingi, muweke ndani ndio utajua inshallah zipo au hazipo. Kurupuka sasa wewe muweke ndani tu. Tukianza kumsimamisha mtu mmoja mmoja hapa, kila mtu aeleze habari za nyumbani kwake hapa, watu wote mnaweza ukakimbia ukajificha. Shekhe siku moja alikuwa akizungumza hapa, kwamba mbona hamuoi mke wa pili, au sivyo? Shekhe ulikuwa unazungumza siku ile, bwana hamuoi mke wa pili, kaambia ujanja ni huku, ni huku tu, huku huku mitaani huku, lakini nenda nyumbani. Wewe kushuhudia mtu mmoja, mtu mkubwa sana, maneno yanayopelekwa lakini anapuliza vitabu vumbi tu, maneno yanayofuata hapa sasa utafanyaje? Lakini anapuliza tu vitabu nini, vumbi namna hii. Usicheze hivyo, ni viumbe wa Allah. Ni viumbe wa Allah. Kwa hiyo unapotaka kuwa na rafiki sharti ufanye nini? Istikhara. Na mwisho, jitahidi sana unapotaka rafiki umpate, sababu uwe na rafiki, jitahidi umpate aliye na husnul khuluqi wal adab, aliye na tabia nzuri na adabu. Nenda naye, fuatana naye mara ngapi, utaona tu jinsi alivyo mnyenyekevu, jinsi alivyo nini, namna hiyo. Unatamani huyu bwana awe ni jamaa yangu, huyu bwana awe hivi, kwa sababu hata kuna jambo likinizonga, basi huyu atanisaidia kwa moja mbili tatu. Kwa hiyo huyu bwana siku hiyo atasema hivi, laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani, alinipoteza mimi na dhikri na shahada, alinipoteza baada idh jaani, baada ya kunifika mimi shahada hiyo, baada idh jaani, baada pale ambapo shahada iliponifika, pale ambapo niliposema ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini ijulikane, wakana shaitan, awe shaitani siku zote, lil insani, kwa mwanadamu, khadhula, ni mwenye kumtelekeza, ni khadhul. Khadhuli ni kutelekeza. Kutelekeza ni mtu, nadhani naeleweka kutelekeza. Kukutelekeza ni mtu ambaye anakushawishi katika jambo, alafu baada ya muda utakaposhindwa katika lile jambo anakufanya nini? Anachoropoka, anakuacha. Kama siku ya vita vya Uhudi alivyowashawishi makafiri. Badri ilikuwa. Badri, katika vita vya Badri aliwashawishi sana makafiri. Twendeni, walikuwa 1000 wale. Waislamu walikuwa 300 tu na kitu. 313 au katika riwaya 314. Baada ya kuona wajamaa wanapata matatizo na malaika wameshateremka kusaidia Waislamu, shaitani alifanya nini? Alichoropoka akakimbia. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, ndio tabia yake ilivyo hivyo. Na hata siku ya Kiyama, siku ya Kiyama siku ya Kiyama atakuwa pia ni khadhul. Siku ya Kiyama pia atatuacha. Mwenyezi Mungu atuepushe ya Rabbi. Maana yake siku ile atasema fala talumuni walumu anfusakum. Siku hiyo pia, jamani, kitabu mlipewa, mtume alikuja, mimi mliniona? Hapana. Nilikuwa na kitabu? Hapana. Kwa nini mlikuwa mnanifuata? Kwa hiyo fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, jilaumuni wenyewe. Ramadhani sasa mashaitani imefungwa, nafasi haipo. Kinachotutatiza sasa hivi ni kitu kimoja, ni nafsi. Ndivyo vitabu vinavyotueleza vya masala ya Ramadhani.
Kwamba madhali yameshafungwa, sasa ni nafsi, nafsi zetu. Na nafsi aada aduwika an-nafsu, nafsuka au an-nafsu allati baina jambaika. Adui wako mkubwa ni ile nafsi iliyo katika mbavu zako, ndio adui mkubwa. Muislamu, Mwenyezi Mungu tumshukuru sana kutujalia sisi ni ummati Muhammad. Tumshukuru sana, tumshukuru sana. Na unamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analalamika siku ya Kiyama. Mtume atalalamika siku ya Kiyama, sio anashtaki, atalalamika siku ya Kiyama. Atasema waqala rasulu siku hiyo, ndiyo Atasema Nabii Muhammad, ya Rab, e Mola wangu, inna qaumi, hakika jamaa zangu hawa, kila nikiwafikishia dawa, kila nikifanya nini, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani ni kitu kilichohamwa, kitu kisichokuwa na thamani. Kila nikiwafikishia wananiambia mchawi, kila nikiwaeleza wananiambia majinuni, kila nikieleza wanasema hivi, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani hii kuwa ni kitu ambacho ni mahjur, kwamba wamefanya Qur'ani ni mahjur. Hapa anakusudia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kitu kifuatacho. Namba moja, anakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wameihama Qur'ani. Kwanza kuna hajru tilawa wal hifdhi, kuna kuhama Qur'ani, kuisoma na kuhifadhi. Hijra ya kwanza, watu wameihama Qur'ani. Kwa hilo kuna watu wangu wameifanya Qur'ani ni mahjura, imehamwa. Vipi? Kuna kuhamwa namba moja, kuna kuihama Qur'ani, kuisoma na kuhifadhi. Watu wameihama Qur'ani, na ni kweli sote tunakubali kuhusu kuisoma Qur'ani. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeihama Qur'ani. Kumbe ilikuwa ni wajibu, ukitaka ndugu yangu baraka katika nyumba yako ni Qur'an. Ukitaka mashaitani yatoke katika nyumba yako ni Qur'an. Ukitaka nyumba iwe na baraka, kuna wakati mnakaa na misahafu, mke na msahafu, wewe na msahafu, watoto na msahafu. Kuna eneo lenu moja mmetengeneza kama ni sebule nzuri na bustani, busati mmelitandika vizuri pale, basi pale mmekaa bismillahirrahmanirrahim, au sivyo? Kila mtu ana hizbu yake ya Qur'ani pale anasoma. Mke anasoma bismillahirrahmanirrahim, mtoto anasoma, kama una watoto wanne watano wangapi wanasoma Qur'ani, na wewe mwenyewe unasoma Qur'ani pale. Riziki yenu nyepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi nyumba zetu sheitani amejaa miziki, vitu visivyofaa ndio tumeweka katika majumba yetu. Sasa siku hiyo atalalamika Nabii Muhammad, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu hao walifanya hii Qur'ani imehamwa, ni yenye kuhamwa. Pili ni hajru tadabburi wal fahmi. Wako watu wanasoma Qur'ani, watu wapo wanasoma Qur'ani. Kwa mfano kabla ya sala hapa unakuta watu wameenea msahafu, alhamdulillah, soma Qur'ani. Lakini kuna uhamaji wa kusoma, kuna uhamaji wa Qur'ani katika tadabbur wal fahmi, katika mazingatio na kufahamu kile kilicho ndani ya nini? Ya Qur'ani. Hakuna kitu kizuri kwenye Qur'ani kama kuyaelewa yale yaliyo ndani ya nini? Ya Qur'ani. Familia zikijua kusoma Qur'ani, familia zikaelewa mafunzo yaliyo ndani ya Qur'ani, huu umma utasalimika. Na kama ni maadili tunayosema vijana wetu wawe na maadili, vijana wawe na maadili, hakuna zaidi ya Qur'ani. Hakuna. Soma Qur'ani, alafu ile Qur'ani msihame. Sasa sisi tumeanza kuihama hata kuisoma, lakini tusome Qur'ani. Lakini la pili, tusihame Qur'ani katika tadabbur wal fahm, katika kuzingatia na kufahamu. Na mnakumbuka katika maelezo ninayosema, Mungu amesema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha.
Haya watu kwa nini hawazingatii Qur'ani? Kuna aya hii katika suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afala yatadabbaruna alquran, hawa watu mbona hawazingatii Qur'ani hawa? Bali ndo amu ya pale, am bali ala qulubin, manake katika nyoyo zao akfaluha, kuna shida ya kizibiko, kumefingika katika moyo wake kama kufuli inavyoingia. Ukiona watu hawasomi Qur'ani, makufuli hapo. Ukiona watu hawakai katika darasa ya Qur'ani, ni makufuli yaliyo katika moyo, ni mioyo. Ni mioyo. Alafu na kama ni shughuli, kuna walio na shughuli na kuna kujitia shughuli. Kuna mtu anajitia tu kwamba ana majukumu, ana nini na nini, hataki kusikiliza ile Qur'ani. Shida sio yeye, shida ni moyo wake ndio ulio na shida. Waislamu tunaelewana? Tatu ni hajrul amali, kuhama kimatumizi. Kuna kuhama kusoma, kuna kuhama kuzingatia, na kuna kuhama kimatumizi. Mtu anaweza akasoma Qur'ani vizuri tu, mtu anaweza akajua kuifasiri akaieleza Qur'ani vizuri tu, lakini kwenye matumizi ukawa imehama Qur'ani. Manake katika matumizi ni kuwa na tabia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika rahma, kusikitikiana, kufanya hivi. Na ndio maana utatuona, hatusemi utawaona, sema mara nyingi ndio utatuona watu wengi wa leo ambao wengi wanaijua Qur'ani, wanaisoma Qur'ani, wanaifasiri Qur'ani, hawapatani. Au sio kweli ninavyosema hivi? Hawapatani. Watu hayo vipi? Ana matatizo. Shekhe kwa shekhe ana matatizo. Yaani huyo anajua kusoma Qur'ani vizuri tu, tajwidi ipo, nahau ipo, sarfa ipo, balagha ipo, mantiki ipo, kila kitu kipo, kufasiri kupo, lakini shekhe huyu na shekhe huyu hawako sawa sawa. Nini shida? Wamehama Qur'ani kimatumizi. Sio kama naeleweka vizuri. Hapo ndio anapolalamika Nabii Muhammadi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu hawa wameifanya Qur'ani hii ni mahjura. Au ukiuliza, wewe una shida gani? Mimi sina shida. Na wewe namna hiyo. Ndio dunia sasa inaingia katika fujo. Mwanafunzi wa shekhe huyu hasomi kwa shekhe huyu, kitu ambacho sio mashekhe wetu hawakuwa hivyo, au sivyo? Mwanafunzi wa shekhe huyu marufuku kukuona unasoma kwa shekhe huyu. Ndio hapo kukaingia matatizo hayo. Na ukionekana hapo mwanafunzi wewe ulio na tabia ya kurukaruka katika hali kama hiyo, utapigwa laana. Laana, umekosa nini hapa, au sivyo? Namna hiyo. Lakini ulama, Sheikh Ahmad Zubairi alikuwa akituambia kipindi hicho akisoma kwa kina Sheikh Ali Gunda, au sivyo? Soma kwa Sheikh Ali Gunda, akitoka soma kwa kina Bureki, sijui kaenda kwa kina nani, kitabu hiki saa asubuhi yuko pale, kitabu hiki mchana yuko pale, kitabu kile baina al-maghrib wal isha yuko pale, kitabu hiki yuko hivyo. Alimradi khudh ma safa wa da' ma kadu, alimradi uchukue kitu kilicho sawa sawa, na kama ni nakla ni maelezo yaliyo sawa sawa. Asubuhi yuko pale, asubuhi yuko pale, nini? Namna hiyo. Haya tunaoeleza ndio Qur'an, ndio Uislamu tunaoeleza. Tumeelewana? Zamani nyie mliokuwa hapa umri, nyinyi wakubwa wangu, wale wakubwa zangu mimi au wale wanarika kama mimi, mashehe wa zamani ukiwaona wananyenyekeana kupita maelezo, au mnasemaje? Wale mnaonizidi umri, wale wazee, mashehe wa zamani wakikutana, utapenda jinsi walivyokaa, wanavyonyenyekeana. Au sivyo ninavyosema? Mashehe wa kileo, huyu akiingia huku katoka huku, na akisema jambo kama ni katika muhadhara au katika nini, akisema jambo, atakayesimama anatafuta kumfanya nini? Kumradi mwenzake, kumpinga tena mbele za watu, anajaribu kumpinga, sivyo? Kuna namna.
Mungu atujalie, atupe uchamungu. Narudia tena, Mungu atupe uchamungu. Mwisho, hajru tahkimi. Usione ile aya kwamba ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Anachokusudia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hajru tahkimi, kuihama Qur'ani katika utoaji wa maamuzi. Kuna kuhama Qur'ani katika utoaji wa maamuzi. Ni Waislamu wangapi leo mnakubali mrithishwe Kiislamu? Waislamu wangapi wanaokubali leo kwamba leo Mwenyezi Mungu anasemaje pale kwamba mwanamke atachukua mara mbili ya mwanamume? Anasemaje? Naam, lidhakari mithlu hadhul unthayain. Subutu. Mwanamke unamwambia wewe mume, mwanamume akichukua 10, wewe chukua 5. Sasa kwani tunatofautiana nini kati ya mimi na huyu? Achilia mbali, juzi nilisema achilia mbali haya, kuna watu sasa wamekubaliana moja kwa moja kurithiana Kiislamu. Sasa huyo wa kusimamia kurithisha hicho Kiislamu, Nabii Muhammad sasa anasema watu hao wanazidi kupungua siku hadi siku. Mtu anasema mimi narithisha, lakini nitakuwa katika kila 100 nitachukua 10. Hamjawahi kusikia maneno hayo? Wewe unaenda kurithisha, wale watu wakikupatia katika lile jambo ni wao, kwa sababu wao mpaka wamekuita ukarithisha Kiislamu watakupatia tu. Lakini wewe mrithishaji usiingie katika fungu la nani? La wale. Wewe unayerithisha huna fungu pale. Unapolitamka fungu, maana yake ni kwamba unajiingiza kwamba na wewe ni katika warithi wa ile nini. Sheikh Omar, tuko pamoja? Na usijiingize pale. Tumekuta sisi gunia ziko kama 100, anasema kwanza wekeni 10 zangu pembeni. Asema katika 100 10, sio? Asema gunia 10 niwekeni, kwa sababu si mchezo kurithisha. Anasema namna hiyo, si mchezo. Hii elimu hii nimesoma kwa tabu sana hii. Nimesoma kwa tabu sana. Weka gunia 100, gunia 10. Kweli maskini utakuta watu wengine ni mashallah. Kuna Waislamu wengine ni mashallah, akiambiwa sami'na wa ata'na, mashallah, tashukuru jamani kwa hilo Tashukuru kwa hilo. Kama yule jamaa mmoja alikuwa kila mke wake akijifungua anaoshewa na shekhe mke wake. Kama yule jamaa mmoja shekhe, mke akijifungua anakwenda kwa shekhe, shekhe, mke wangu kajifungua, 40 sasa imefika, kamuoshe mke. Kila mara ninasemaga hili jambo. Bahati mbaya yule jamaa alisafiri siku hiyo, bwana huyo kaja kwangu, mimi ninayezungumza kaja kwangu. Mwalimu Omari, yule mwoshaji wa mke wangu kasafiri, kaambia ndio, kasafiri. Alikuwa anafanyaje? Sema anaosha, kisha baada yake, au sivyo? Namna hiyo. Nataka mimi niende. Nikamwandikia ile na waitu rafaa nifasi kwamba chukua hii Kiswahili tu hivi na waitu, hebu tamka, nenda kamuimbishe mke wako aseme na waitu rafaa nifasi, alafu aoge. Akaondoka zake. Siku iliyofuata pili yake ya tatu tukakutana. Vipi sasa? Oh, shekhe nashukuru bwana. Tulipoachana tu nikakutana na shekhe wangu. Kwa hiyo nashukuru alikwenda kumuosha na tukachinja mbuzi tukafanya nini. Sasa huyu unamwambiaje? Huyu unamwambiaje? Na maana yake unashindwa kumkemea, unashindwa yani unashindwa sijui nifanyaje mtu huyu. Basi zile gunia 10 zinawekwa pale na hizi zingine na hivi na nini, basi hapana, hapana. Hebu twendeni katika Uislamu. Alhamdulillah, kuna watu Viwango vyao sawa, au sivyo hivyo? Lakini nikwambieni, kuna watu usipowatajia kiwango watakupa kikubwa zaidi kuliko kile ambacho ungefanya nini, ungesema. Yuko mtu unaweza kumfungisha ndoa anakupa 200,000, kumbe wewe ulikuwa unataka elfu ngapi? 20,000 au 50. Lakini anakupa 200,000. Wako watu aina hiyo. Na kuna watu wanataka kuoana hawana kitu kabisa, lakini lengo lao wanataka wasifanye zinaa, wanataka wafanyaje hapo? Na wanasema shekhe, tufungishe, mambo yakikaa vizuri tunaweza tukakufanya nini? Tukakuletea. Swali linakuja, je, uwafungishe usiwafungishe? Hebu semeni.
Wafungishwe.
Wafungishwe nini? Katika mambo ya lazima yanatakiwa kufanyiwa haraka kwa Muislamu, katika yale mambo matatu, la ndoa halipo, la kwenda kuzika si ndio lipo, na la ndoa si lipo, au sivyo hivyo?
Lipo. Naam. Ndio.
Lakini mpango huo haupo. Kwanza unaona hiki kitabu mwenyewe nimekinunua hiki. Hiki kitabu nimekinunua hiki. 50,000 au laki nimekinunua hiki. Hapana, Waislamu msipende mambo ya dezo dezo. Hajakataa kukulipa, au sivyo hivyo? Isipokuwa amekuja kuleta kwako jambo la kidini, la kiibada, kwa sababu ndoa ni nini? Ni ibada. Sijui kama ninachokieleza nafahamika au naenda kinyume kidogo. Jamani, tuko pamoja hivyo eh? Ni jambo la kiibada lile. Katika tunachozungumza ni hajri. Waislamu wameihama nini? Qur'an. Katika Qur'ani hapa tunachozungumzia, Qur'ani imehamwa kimatumizi. Au mnasemaje? Hayo ndio atakayosema Nabii Muhammad. Wakadhalika, kama hivyo, ja'alna likulli nabii, tumejaalia kwa kila mtume aduwan minal mujrimin, adui katika watu waovu. Kila mtume kapewa mtu wake mwovu. Nabii Nuhu alipewa Darmisheli. Darmisheli alikuwa muhuni. Nabii Nuhu alayhi salamu alipewa jamaa mmoja anaitwa Darmisheli, alikuwa ni muhuni, mtu ambaye alibuni utengenezaji wa pombe, mtu ambaye alikuwa anaweza mwanamke akamchukua na akamzini mbele za watu na akasema haya, shangilieni, twendeni, kazi inafanyika hapa, au sivyo hivyo? Darmisheli, soma katika vitabu vya tarehe uone Darmisheli alivyokuwa. Nabii Ibrahim alayhi salam alipewa Namrudhu, sio? Nabii Musa alipewa Firaun. Nabii Muhammad ndio hawa kina Ubay, hawa kina Ubay, kina Ukuba, kina Abu Jahali ndio alipewa. Na wewe unayejinasibisha na dini, unakuwa ni mwalimu mwalimu, na wewe unafuata nyayo za Nabii Muhammad, hutokosa aduwa lak, na wewe hutokosa. Mtu kijinasibisha nasibisha hivi na mambo nini ukose. Na hata kama ni mswalihina tu, mtu uko vizuri, unasikiliza mashehe, unafuata fuata mambo ya nini, Mungu anakuletea jirani huyo, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Afu Mungu anakutizama, wewe muumini kweli? Ahasiba nnasu ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanafikiri wataachwa tu hivi kwa kusema tumeamini bila kupewa mtihani? Hapana, ukiamini unapewa mtihani. Unapata kabisa kama hivi ukiwa ni mwalimu wa madrasa unapata kizee kabisa, kichawi kichawi hivi, kichawi kabisa. Kizee hivi kichawi kabisa. Alafu Mwenyezi Mungu anakupa hifadha yake. Tumeelewana ndugu zangu? Hivi kupata dawa ni vibaya? Dawa si nzuri, shirki si ndio mbaya? Basi mimi nilipata kizee kimoja kichawi sana, sio kizee, kibibi. Kibibi kichawi kabisa hivi. Tu tunaeleza hata habari zetu ili mwe mnaelewa elewa kidogo. Kibibi hivi kichawi kabisa katika madrasa yetu ya Chang'ombe kule. Mzee mmoja akatokea mtu mzuri sana. Akaniambia, bwana vipi, mbona kuona haupo, hauna raha? Nikamwambia leo usiku mimi sijalala, mabati usiku ngongo ngongo ngongo, ukitoka nje hamna mtu, kutoka nini. Akanipa unga. Unga huu kama unga ni dawa, unga. Akanipa unga. Akaniambia shika mjukuu wangu huu unga. Mzee yuko mpaka leo yuko hai. Usije ukanifuata ukaniambia na mimi nikapewa ile unga. Umeeleweka vizuri eh? Akanipa, ponipa. Akasema weka hapo darasani. Basi niliweka darasa hivi katika mlango ule wa darasa pale ambapo iko hivi na pale kwangu namna hii.
Wallahi wabillahi watallahi, asubuhi tulikuta kibibi kinawanga pale hivi. Tulikikuta asubuhi saa 12 hiki kibibi, tena kijirani kinafanya nini kile? Kimeingia darasani hakioni nini, na kinaendelea kuwanga. Kumbe kuna design maalum ya kuwanga, au sivyo? Na vile vile mnavyoona katika zile movie zao wakifunga nini, nguo nyeusi vile wanafunga funga na nini na kujichora chora, ni kweli vile vile kinafanya fanya miguu pale, au sivyo? Mara kiende huko kuna nini. Tunaangalia video siku ya asubuhi sasa. Lakini yule mzee wangu aliniambia usimsemeshe yule, mwache, na ukimsemesha atakimbia. Mimi nikaona nisije nikajaza watu hapa. Mimi nikamwambia wewe unafanya nini? Wallahi alikimbia yule mama na mkojo ukimtoka mpaka nyumba ya jirani ya tatu, familia namna hiyo. Kwa hiyo ukiona watu wanafanya mambo ya kimungu hivi, usifikiri ni hivi tu hivi. Hata wewe unayeshughulika na mambo ya Mungu, Mwenyezi Mungu anakuletea mtihani kwa kuletea mtu ambaye ni mtu mbaya, ili akutizame tu. Usije tu ukaniambia mwalimu ule unga, hebu na mimi. Haupo, uliisha siku ile ile, uliisha siku ile ile. Kwa hiyo wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin wakafa birabbika, yatosha Mola wako kuwa ni hadiyan laka, sio ni mwenye kukuongoza wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nasira laka, na ni mwenye kukunusuru. Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri, Mwenyezi Mungu atunusuru katika kheri. Inshallah tutaona sasa, baada ya kuona hayo tuliyoyaona, sasa tunaona utaratibu wa mafunzo alivyofundishwa Nabii Muhammad. Sasa mtume yuko darasani kesho. Kesho mtume sallallahu alaihi wasallam yuko darasani, na sisi tunapokaa darasani tunafundishwa tufanyaje. Ukikaa kama hivi ulivyokaa hapa darasani hivi, unafundishwa hivi. Ukikaa darasani unatakiwa uweje? Na ndio darasa ya kesho. Hapa anafundishwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana ndugu zangu? Inshallah Mwenyezi Mungu ayathibitishe katika nyoyo zetu haya yote tuliyoyasema.